This is BMTV online channel.
Hawa wamekuja uongozi ni kupokezana vijiti. Ndio tofauti ya tui la nazi na maziwa, ndio tofauti yetu na Simba. Mimi nimewapokea kina Nogas, wamenipokea kijiti, lakini yule ndugu yangu yuko tu ameng'ang'ana pale pale. Kigando, utazani hana kazi ya kufanya. Uongozi ni kupokezana vijiti. Sasa amekaa utazani yeye ndio irizi au yeye ndio msukule wa Simba. Unang'ang'aniaje? Amefika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio, achia wengine. Mimi nimewachia kina Nogas hawa. We kaka unabaki tu, unabaki tu. Rudi kafundishe madrasa. Najua unachokijua ni kufundisha madrasa. Rudi kafundishe madrasa. Maana ndio elimu ulionayo kubwa ambayo unaweza ukanitisha hata mimi. Kwenye hilo, kwenye kufundisha madrasa, shehe, sina tatizo na wewe. Rudi kafundishe madrasa. Yanga ndio klabu pekee ya wananchi. Watu wote wanajua. Wale wengine ni mabwanyenye, wako watatu tu wanne. Wanashika hatima ya maisha ya wenzao wale wengine. Na wale wengine misukule, sijui wanaendaje na wao wanakwenda. Waje wajifunze kwa wananchi huku. Sisi umoja wetu ndio ushindi wetu na tunakwenda, tutakwenda. Kwa hiyo mimi nataka mjue wananchi. Nataka wanachama wajue na mashabiki tumerudi.
Uhali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania? Bwana, karibu kwenye taarifa ambazo mara nyingi huwa tunakupatia kwa kadiri vile tunavyozipata. Ibana, tunaamini una siha njema na una afya njema, lakini kama mambo yako hayako sawa kwa upande wa siha, insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na utarejea katika hali ya kawaida. Ibana, tunakuletea taarifa ambayo tunaamini unastahili kuipata kuhusiana na gumzo la Haji Sunday Manara pamoja na DC Jerry Muro, DC wa Arumeru. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Arumeru. Ibana, siku mbili zilizopita Haji Sunday Manara akiwa ziarani Mwanza kwenye ziara yake ya kikazi, ambapo Simba walikuwa na ujumbe mzito kufuatia kwanza walikuwa na game ambayo ilichezwa Shinyanga, tunamaanisha kanda ya Ziwa. Baada ya hapo Haji Manara aliweza kumove mpaka jijini Mwanza kwenye ziara ya kazi ya kikazi, namaanisha ambapo walikwenda kwenye tawi la Equity Bank pale jijini Mwanza. Sasa kilichojiri ilikuwa ni press aliyoitisha Haji Sunday Manara Dela Boss mwenyewe kuhusiana na majibu ya tuhuma na shambulio la maneno ambalo lilifanywa na DC Jerry Muro, yani siku moja kabla. Sasa tunakupa mrejesho na namna gani kibao sasa ambavyo kinageuka na upepo ulivyo kwa hivi sasa. Haji Manara aliongea kwa uchungu sana, yani kwa machungu mazito. Na mtazamaji, nafikiri ulifuatilia BMTV Tanzania, tulikuletea moja kwa moja yani press ile Haji Manara aliyoifanya pale jijini Mwanza, akilaumu, akisikitika kwa maneno makali mazito na mashambulio makali ambayo yeye aliyataja kwa namna hiyo kwamba ameshambuliwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro, ambaye ni shabiki na aliwahi kuwa kiongozi kindakindaki wa klabu ya Young Africans, makao makuu yake Jangwani jijini Dar es Salaam. Sasa habari zikufikie. Haji Manara alianza kwa masikitiko, lakini kila ambacho tunaweza tukakisema tu kwamba aliweza kukazia, aliweza kumtaja Rais Magufuli. Nina koti alisema, Rais, kuna wakati nitashindwa kuvumilia, kuna wakati nitashindwa, nitamjibu huyu, sitaweza, na mimi ni binadamu, sitanyamaza muda wote. Oh, ni maneno ambayo yalikuwa yanaumiza, yanachoma, na mpaka sasa uga wa michezo na wanamichezo ambao wanafahamu mchezo haswa kuhusiana na Simba na Yanga kwamba ni utani wa jadi, watu walizikana, watu walioana na watu walisaidiana. Bana, haya ni mambo ambayo yamejiri kuhusiana na yani mtifuano, malumbano baina ya aliwahi kuwa msemaji wa Yanga kama nilivyokuambia, Jerry Muro pamoja na Haji Sunday Manara.
Tunakuletea mambo ambayo yanaweza yakawa na yanageuza kibao sana kwa Mheshimiwa DC Jerry Muro, ukizingatia yeye ni mtumishi wa umma, kwa maana ya kwamba kimamlaka ya uteuzi yeye ni mtumishi wa umma, na muda mwingine sasa upande wa pili wa shilingi chochote kinaweza kikatokea. Tunaamini kwamba mpira wa Simba na Yanga upo pale kwa ajili ya kuchagiza tu kwamba kabumbu izungumuzwe, kabumbu ichezwe, yani mbungi ipigwe dakika 90. Baada ya pale watu wanarejea kwenye hali zao za kawaida ya majukumu ya kijamii. Jambo la kwanza ni nafasi, yani mamlaka ya kwake. Tunaamini Mheshimiwa Jerry Muro ni ana mamlaka ya kwamba ni mkuu wa wilaya ya Arumeru. Arumeru kuna watu mbalimbali. Tunaamini kwamba kuna yeye ni kiongozi, kwa maana ya kwamba ni kiongozi, maana yake ni rais wa wilaya ya Arumeru, kwamba hata rais akienda Arumeru leo ana ziara Rais Magufuli, kwamba mwenyeji wake ni Jerry Muro, ndo rais wa wilaya. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba kuna watu wanaomtazama yeye Jerry Muro kama role model, kwa sababu ni kiongozi, ameweza kuongoza taasisi kubwa kama Yanga, akisemea, akizungumzia kwa muda mrefu na kwa mafanikio. Na ikumbuke walikuwa na wakati mzuri sana pale akiwepo Yusuf Mahabubu Manji. Hilo ni jambo la kwanza, yeye kwamba ni kiongozi na ni mtu mwenye mamlaka kwenye eneo lake la Arumeru. Kwa hiyo kwa maneno kama yale, bado kuna pahala watu wanaweza wasielewe sana kwamba mkuu huyu ni kwa nini aliweza kusema maneno yale au alighafirika. So unajua sisi ni binadamu bwana. Basi hayo tunamwachia mwenyewe, anafahamu kama alidhamiria au vipi, inakuwa hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linaloweza kumweka matatani Mheshimiwa Jerry Muro ni kuweza kuzungumza mambo ya binafsi na kuchanganya na mambo ya mpira. Binafsi kwa namna gani? Haji Manara aliwahi kuugua, ambapo Young Africans kupitia kundi la WhatsApp tunakoti maneno ya kwake. Haji Manara alizungumza kwamba waliweza kwenda kumchangia, walimpatia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuongezea katika milioni 53 zilizokuwa zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya macho, ambapo alikwenda nje ya nchi. Kwa hiyo kwa maneno ya Haji Manara ni kwamba Yanga hawakumtibia Haji Manara, bali Yanga walimpa ili ku appreciate kwamba kuweka bond, yani ule muunganiko baina ya watani wa jadi Simba na Yanga. Na hiyo milioni 1 Haji amesema yuko tayari kuirejesha kwa sababu anaona kama watu wanamuonea nongwa vile. Mtazamaji, ibana, jambo la tatu ambalo limeonekana kuwa lina matatizo ambalo halikukaa vizuri kutoka kwenye statement ya mkuu wa wilaya Jerry Muro. Jambo la tatu ni kumweka mtu ndani. Tunaamini kumweka mtu ndani zipo hatua na yapo makosa, yapo ya kijinai na yapo mengine ya kimaadili ambayo mtu anaweza kuwekwa ndani kwa masaa kadhaa kulingana, yani kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini from nowhere, Haji Manara ni shabiki wa Simba. Haji Manara anakaa Dar es Salaam. Haji Manara anaisemea Simba. Haji Manara ni balozi wa vitu vingine vingine tu. Lakini mkuu wa wilaya Jerry Muro anakaa Arumeru. Ikitokea amekuja Dar es Salaam, akirudi atakaa jimbo la Kawe. Sasa huyu Haji yuko kama sio Ilala, Kinondoni, Temeke pale katikati ya jiji, lakini tunaamini kwamba pale ni Ilala kwa sababu ni katikati ya mji. Je, anampata wapi kumweka ndani kwa mamlaka ipi? Mtazamaji unaweza kujiuliza. Inawezekana sisi peke yetu ndo tunajiuliza, lakini hatujaona mantiki hasa na kosa hasa lipi la kuweza kumweka ndani Haji Sunday Manara. Kitu cha nne ambacho hakikuweza kuingia kwenye vichwa vya wanamichezo na watu mbalimbali waweza kufuatilia mdahalo huo. Kitu cha nne, alivyofukuzwa Yanga. Haji alisema kwamba Mheshimiwa Jerry Muro alifukuzwa Yanga na Manji. Kwa hiyo hilo tunaweza tukaliacha hivyo hivyo, lakini tunaamini kwamba yeye Jerry Muro alisema kwamba Aliwaachia hao kina Dismas Ten naye kamwachia nani kina Nugaz na Hassan Bumbuli. Kwa hiyo hilo hatuwezi kulisemea sana, lakini halikukaa poa kwa sababu lilikuwa linagonga vichwa vya habari kwamba limekaa namna gani vipi. Jambo ambalo lilikuwa ni gumzo na mpaka leo halijakaa vizuri ni kuhusu neno msukule. Kwa tafsiri ya kawaida tu kwamba msukule maana yake ni ndondocha au mtu ambaye hamnazo, yani ambaye ulimwengu mwingine vile. Lakini mheshimiwa alilizungumza kwamba wale Simba wanaongoza kama misukule, klabu ya Simba ni ya mabwanyenye, klabu ya Simba iko hivi. Kwa hiyo kimichezo hiyo kauli haikukaa vizuri mkuu. Tunaamini kwamba hata wakubwa muda mwingine wanaweza kupokea ushauri wa wadogo. Kwa hiyo tunaamini kwa mamlaka ya uteuzi Jerry Muro bado ana heshima yake katika jamii na katika nchi yetu, kwa sababu ni mmoja ya viongozi ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amewaamini na kuwapa dhamana kuweza kumsaidia kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kitu kingine sasa ambacho ni cha mwisho ambacho kiliweza kuleta sintofahamu pia ni namna ya kuchanganya mambo binafsi na mambo ya mpira, kwamba mnapozungumza mambo binafsi kwamba huyu amekulia wapi, tunamjua ametoka hapa, ametoka hapa. Unapozungumza mbele ya watu na wewe una dhamana, inakuwa haijakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo wote wawili, kwa sababu ukifuatilia clip ambazo zipo unaweza ukaona kwamba kuna wakati pia Haji Manara aliweza kutumia neno kali kidogo wa akimjibu Jerry Muro, lakini Jerry Muro naye aliweza kutumia kauli ambayo pia haikuwa nzuri kwa Haji Manara, kitu ambacho wanawaweka katikati, yani sintofahamu. Kwanza mamlaka za uteuzi, kimfano Mheshimiwa Rais na kurugenzi nzima ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais ni taasisi. Alafu pia hata jamii pia, watu kama role model au Haji Manara na Jerry Muro wanapokwenda kutoa kauli chafu mbele ya watu, wanawafundisha nini vijana waliokuwa wanawatazama na kuwafuatilia kama vile watu wanaojifunza kutoka kwao. Kitu kingine cha mwisho kabisa ni kuhusiana na neno la madrasa. Madrasa, madrasa. Haji Manara amesema usinichokoze kwenye dini yangu, nitakufyatua. Watu watazungumza, watakufyatua kutoka huko waliko.
Unadhalilisha mzee wangu, unadhalilisha familia yangu, kisa habari za mpira. Yeye anajua Yanga kuliko Sande au kuliko Manara. Hapo amekaa kina Mwakalebela anacheka. Mwambie babangu hapana kusikia habari za kamati yote. Sitaki kusikia habari za kamati huko. Kama unanidhalilisha mimi kwa sababu mpira mimi nautania tu Yanga, sijawahi kumtukana mtu. Na utani ni jadi ya Simba na Yanga. Si ndio maana sijawahi kupelekwa polisi wala TFF kwa ajili ya defamation. Sijawahi. Mwaka wa 6 huu. Hunipati mimi kwa defamation kwa sababu niko smart kichwani. Najua huu ni utani, hii ni defamation. Sasa hiyo utani mimi simshtaki, wala simpeleke mtu mahakamani. Lakini najua serikali itafanya jambo. Waislamu watasema. Ukichezea dini yao Waislamu hawakuachi. Na sifanyi uchochezi, kasema kweli, nyinyi mmesikia, hakudharau walimu wa madrasa. Waislamu watasema tu na watamfyatua. Watamwacha, watafyatuka kila mtu kwenye engo yake, kila mtu atafyatukia kwake.
Hasa huko tusiingie sana, tusiwe watu wa kuchochea machungu na kuchochea ugomvi, lakini tunataka sana amani itawale na mpira uchezwe, mpira uzungumzwe na mambo yote yawe vizuri sana. Ibana, hayo ndo mambo saba, yani mambo saba, 7 ambazo kwamba hazikuwa sawa sana kwenye quotation za Mheshimiwa Jerry Muro akimshambulia Haji Sunday Manara. Sisi hatukubezi upande wote, lakini tumetoa overviews na taarifa na vyanzo mbalimbali tulivyo navyo, lakini tunaamini sana kwa nafasi aliyonayo Jerry Muro na kwa ushawishi alionao kwenye jamii, bado nchi, bado watu wa Arumeru wanamhitaji kuendelea kutumika katika nafasi hiyo ya ukuu wa wilaya au pia ukuu wa mkoa kwa mkoa ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli JPM anaweza kaona yafaa kumuongeza kumpeleka pahala pengine.
Hapa ni BMTV Tanzania, tumekuletea dondoo na habari hii kuhusiana na sakata la Haji Manara dhidi ya Jerry Muro, DC wa Arumeru. Hii hapa ni BMTV, kama nilivyokuambia, hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu, na kama umekwisha kusubscribe tulia hapo hapo. Hapo ni pahala sahihi sana pa kujuzwa. Kama hauja subscribe hakikisha unafanya hivyo. Comment kwenye video yetu, like na kushare, watu wengine pia waweze kuona. Asante kutufuatilia, asante kuendelea kuwa nasi. Mungu akubariki sana sana.
This is BMTV online channel.